Chapatikana. Habari kamili. Tehran. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ameapa leo kutoa jibu halali na la nguvu kwa shambulizi la Israel nchini humo.
البته ملت ایران و مسئولان کشور در برابر این جنایت سکوت نخواهند کرد.
Bila shaka taifa na viongozi wa Iran hawatanyamaza kimya kutokana na kitendo hicho cha jinai.
پاسخ مشروع و قدرتمند جمهوری اسلامی ایران دشمن را از اقدام احمقانه خود پشیمان خواهد کرد.
Jibu halali na lenye nguvu la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran litamfanya adui ajutie kitendo chake cha kijinga.
Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema mashambulizi ya anga ya Israel nchini humo yanachukuliwa na Iran kwa tangazo la vita. Shirika la habari la serikali limemnukuu Araghchi akisema kuwa Israel imevuka mipaka. Pia ametoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kushughulikia hali hiyo haraka iwezekanavyo. Wakati huo huo, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameitishia Israel kwamba itapata adhabu kali. Khamenei amethibitisha vifo vya makamanda na wanasayansi kadhaa na kuwaita mashahidi. Amesema mashambulizi hayo ya Israel ambayo pia yalilenga makazi ya watu yamefichua uovu wa Israel kuliko awali. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezungumza na viongozi kadhaa wa dunia. Haya yamesemwa leo na ofisi yake baada ya Israel kuishambulia Iran na kuongeza kuwa mazungumzo zaidi yanapangwa na marais wa Marekani Donald Trump na mwenzake Urusi Vladimir Putin. Taarifa kutoka kwa ofisi ya Netanyahu imesema tangu jana jioni waziri huyo mkuu amefanya mazungumzo na viongozi wa Ujerumani, India na Ufaransa. Katika hatua nyingine, jeshi la Israel limesema ving'ora vilisikika kaskazini mwa nchi hiyo leo saa chache baada ya Israel kufanya mfululizo wa mashambulizi nchini Iran. Haikubainika mara moja kilichosababisha kulia kwa ving'ora hivyo katika jamii kadhaa na maeneo karibu na mpaka wa Lebanon na milima ya Golan inayokaliwa na Israel. Ahmedabad. Mamlaka ya India imesema wachunguzi wamekipata kisanduku kinachorekodi mawasiliano cha ndege iliyoanguka na kusababisha vifo vya watu 241 waliokuwa abiria wa ndege hiyo pamoja na watu kadhaa ardhini. Ndege hiyo aina ya Boeing 787 ilikuwa ya shirika la ndege la India. Kisanduku hicho cha ndege kilipatikana kwenye paa la nyumba karibu na eneo la ajali. Katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii, waziri wa usafiri wa anga Ram Mohan Naidu amesema kupatikana kwa kisanduku hicho kunaashiria hatua muhimu mbele katika uchunguzi. Kwa upande wake, Profesa Paul Frome wa taasisi ya wahandisi wa mitambo nchini Uingereza amesema kwamba kisanduku hicho kina maelezo kuhusu injini na udhibiti wa mipangilio mbali na rekodi ya sauti katika chumba cha marubani. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Skopje. Watu 34 wakiwemo mawaziri wa zamani wameshtakiwa leo kutokana na jukumu lao katika moto wa klabu ya usiku huko Macedonia Kaskazini uliosababisha vifo vya watu 62 mnamo mwezi Machi. Haya ni kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa umma. Mwendesha mashtaka huyo wa umma Yupko Kochevski ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba mmiliki wa klabu, mawaziri wa zamani, mamea, wakurugenzi wa kurugenzi ya taifa ya ulinzi na uokoaji, mmiliki wa taasisi ya usalama na wanachama wake, wakaguzi wa majengo na viongozi wengine ni miongoni mwa walioshtakiwa. Kochevski amesema kesi hiyo inawalenga watu 34 na taasisi tatu za kisheria kwa vitendo vya uhalifu vilivyosababisha hatari kubwa kwa maisha na mali kwa kiwango kikubwa. Kochevski pia amesema kundi la waendesha mashtaka lilichunguza shughuli za klabu hiyo tangu kufunguliwa kwake mnamo mwaka 2012. Hatimaye Geneva. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya leo kuwa visa vya kipindupindu nchini Sudan vinatarajiwa kuongezeka na vinaweza kuenea hadi nchi jirani ikiwa ni pamoja na Chad ambayo inahifadhi maelfu ya wakimbizi kutoka nchi hiyo iliyogubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwakilishi wa WHO nchini Sudan, Daktari Shible Sahbani amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwa njia ya video kutoka Port Sudan kwamba wasiwasi wao ni kuwa kipindupindu kinaenea.
Amesema ugonjwa huo umefikia majimbo 13 nchini Sudan, ikijumuisha kaskazini na kusini mwa Darfur ambayo inapakana na Chad, na kwamba watu 1854 walikuwa tayari wamekufa katika wimbi la hivi karibuni huku msimu wa mvua ukianza. Sahbani pia amesema wanafikiria kuwa ikiwa hawataweza katika hatua za kuzuia na ufuatiliaji kwenye mfumo wa onyo la mapema katika chanjo na pia kuelimisha watu, nchi za karibu pamoja na eneo hilo zinaweza kuathirika. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Rais wa Iran asema mashambulizi ya Israel nchini mwake ni tangazo la vita. Rais wa Marekani Donald Trump arejea katika mkutano wa kundi la nchi saba zilizostawi kiviwanda duniani za G7. Na hali huko nchini Sudan yaelezwa kwamba inaendelea kuzorota. Karibu msikilizaji katika sehemu hii ya uchambuzi wa ripoti zetu, tukianzia moja kwa moja huko nchini Iran ambako rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema mashambulizi ya Israel nchini mwake ni tangazo la vita, huku rais wa Marekani Donald Trump akiionya jamhuri hiyo ya Kiislamu kwamba itashuhudia mashambulizi zaidi iwapo haitafikia mkataba na Marekani kuhusu mpango wake wa nyuklia. Hayo yanajiri wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajiwa kukutana kwa dharura kujadili shambulizi hilo la Israel dhidi ya Iran. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Rais Pezeshkian amesema Israel itajutia hatua yake ya kuishambulia Iran na kuyalenga maeneo muhimu vikiwemo vinu vyake vya nyuklia. Akizungumza kwenye televisheni ya taifa, rais huyo wa Iran amesisitiza kuwa taifa hilo na maafisa wake hawatobakia kimya, watajibu vikali hatua ya Israel ambayo haikuwa ya busara.
و مسئولان کشور در برابر این جنایت
Bila shaka taifa la Iran na maafisa wake hawatalifumbia macho hili. Uhalifu huu ni lazima utajibiwa kihalali na kwa nguvu zote. Iran itamfanya adui wake kujutia hatua yake ya kipuuzi.
مشروع از تمامیت کشور نیز قاطعانه اقدام خواهد کرد.
Kulingana na Israel, shambulizi lake limefanikiwa kuwaua maafisa zaidi wa kikosi maalum cha walinzi wa mapinduzi na imeyalenga maeneo zaidi ya 100 vikiwemo vinu vya nyuklia. Kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei ameionya Israel kwamba hatima yake ni mbaya kufuatia shambulizi hilo, huku waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Abbas Araghchi akilielezea shambulizi hilo kama tangazo la vita. Khamenei amethibitisha waliouawa ni pamoja na mkuu wa kikosi maalum cha walinzi mapinduzi Meja Hussein Salami, mnadhimu mkuu wa jeshi la Iran Jenerali Mohamed Bagheri, wanasayansi sita wa nyuklia na mkuu wa chuo kikuu cha teknolojia cha Azad mjini Tehran Mohamed Mehdi. Takriban makamanda 20 waliangamizwa katika shambulizi hilo akiwemo mkuu wa jeshi la anga Ali Hajizadeh. Shambulizi hilo pia limesababisha mauaji ya watu 70 huku wengine zaidi ya 329 wakiwemo wanawake na watoto wakijeruhiwa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedai kuwa dhamira ya hatua yake ni kuizuia Iran kuendeleza mpango wake wa nyuklia ambao amesema ni hatari kwa usalama wa Israel. Msemaji wa jeshi la Israel Jenerali Effie Defrin amesema ndege 200 za kivita zilishiriki katika operesheni hiyo. Haya yanajiri wakati rais wa Marekani Donald Trump akiishinikiza Iran kufikia mkataba wa nyuklia, akionya kuwa kutakuwa na vifo zaidi na uharibifu mkubwa iwapo hilo halitafanyika. Nchini Iran kwenyewe maandamano yanaendelea ya kulaani shambulizi hilo, huku raia wakishinikiza nchi hiyo kulipiza kisasi na wengine wakibakia majumbani mwao wakihofia hali kuwa mbaya zaidi. Baadhi ya wachambuzi wanaliona shambulizi la leo kama chanzo cha kufungua rasmi vita kamili kati ya mahasimu hawa wa muda mrefu Israel na Iran. Huku hayo yakiarifiwa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kukutana kwa dharura kujadili shambulizi hilo, huku miito ikiendelea kutolewa kwa pande hizo mbili kujizuia na hatua zinazoweza kuchochea vita zaidi na kuliteketeza eneo zima la Mashariki ya Kati. Jordan, Pakistan, Umoja wa Falme za Kiarabu, Ujerumani na Uingereza ni miongoni mwa taifa yaliyotaka juhudi za kidiplomasia kuchukuliwa kupoza kitisho cha usalama katika eneo hilo.
Ripoti yake Amina Abubakar. Msikilizaji, mzozo kati ya Israel na Iran umeyatikisa masoko ya fedha duniani huku hofu ikiongezeka ya kuzuka mzozo mkubwa wa kikanda. Bei ya mafuta imepanda kwa kasi, wawekezaji wamekimbilia maeneo salama ya uwekezaji, huku uchumi wa dunia ukihofiwa kuwa utadorora. Ripoti kamili anayo Thelma Mwadzaya.
Mashambulizi ya leo alfajiri yaliyofanywa na Israel katika vituo vya Iran vya nyuklia na makombora yamesababisha mtikisiko wa haraka katika masoko ya kimataifa. Bei ya mafuta ghafi ilipanda kwa hadi asilimia 13 huku wawekezaji wakihamisha mitaji yao kutoka kwenye hisa na kuipeleka kwenye mali salama kama dhahabu na dhamana za serikali. Bei ya mafuta aina ya Brent ilifikia dola 75 senti 15 kwa pipa, kiwango cha juu zaidi katika kipindi cha miezi mitano. Hali hiyo inachochewa na hofu kwamba mashambulizi haya hayataishia hapa, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akiahidi kuendeleza operesheni hiyo mpaka tishio hilo litakapoondolewa kabisa. Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesisitiza kuwa Israel itarajia adhabu kali baada ya mashambulizi yake. Katika masoko, hisa za mabara ya Asia na Ulaya zilishuka mapema leo Ijumaa, huku masoko ya Marekani yakitarajiwa kufungua kwa hasara kubwa. Hisa za sekta ya nishati na kampuni kubwa za ulinzi kama Lockheed Martin, Rheinmetall na BAE zilipanda kwa wastani kwa asilimia 2 hadi 3. Sekta za usafiri na burudani zimeathirika vibaya, huku mashirika kadhaa ya ndege yakifuta safari zao kuelekea Mashariki ya Kati. Kufungwa kwa anga za Israel, Iran, Iraq na Jordan kumeongeza gharama za usafiri wa anga duniani. Hali hii pia imeathiri sarafu ya Israel. Ijumaa, shekeli ya Israel ilishuka kwa karibu asilimia 2 dhidi ya dola baada ya serikali kutangaza hali ya dharura. Katika miji mbalimbali, wananchi walimiminika madukani, hali iliyosababisha uhaba wa baadhi ya bidhaa, huku baadhi ya maduka yakiripoti ongezeko la wateja kwa asilimia 300.
The escalation of tensions in the Middle East.
Kuongezeka kwa mvutano Mashariki ya Kati kumezidisha sintofahamu katika masoko ya fedha, huku wawekezaji wakiwa tayari na wasiwasi kuhusu sera za kibiashara za Trump. Bei ya mafuta ghali ilipanda hadi asilimia 14, ongezeko kubwa zaidi tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, na hisa zikaporomoka duniani. Kadri mvutano unavyoendelea, dhahabu imeendelea kuimarika.
It's close to highs not seen since April.
Kwa sasa wachumi wanaonya kuwa iwapo mzozo kati ya Israel na Iran utageuka kuwa vita vya muda mrefu, hatari ya mdororo wa uchumi wa dunia inaweza kuongezeka kwa kiasi kikubwa.
Ni ripoti yake Thelma Mwadzaya. Na tukiachana na swala hilo la Israel na Iran, tuelekee sasa huko katika ukanda wa Gaza, tuangalie mgogoro mwingine kati ya Israel na Wapalestina. Katika ukanda wa Gaza, harakati za kutafuta msaada wa chakula zimekuwa sawa na safari ya kifo. Licha ya maonyo ya njaa kali, vituo vya kutolea msaada vimegeuka uwanja wa mashambulizi. Tangu mfumo mpya wa usambazaji wa misaada kuanza wiki mbili zilizopita, takriban Wapalestina 127 wameripotiwa kuuawa. Ripoti hii inamulika tukio la hivi karibuni mjini Rafah lililoacha majeruhi na huzuni kubwa. Msomaji studioni ni Iddi Ssessanga.
Profesa wa chuo kikuu Nizam Salama alijikuta kwenye hali hiyo. Alianza safari yake saa 9 usiku kutoka Khan Yunis kuelekea kituo cha msaada cha GHF mjini Rafah akiwa na matumaini ya kupata chakula kwa ajili ya familia yake, lakini aliingia katikati ya risasi, msongamano wa watu na maiti zilizojaa njiani.
حتى وصلت لمشارف المساعدات، وصلت المساعدات بتطلع
Tulipofika kwenye kituo cha msaada, niliangalia na sikupata msaada. Nilikuta maelfu ya watu. Pumzi yangu sikuweza kupumua.
روحي بدها تخش في بعضها.
Kufuatia tukio hilo la Juni 3, hospitali ya shirika la Msalaba Mwekundu ilipokea wagonjwa 184, wengi wao wakiwa na majeraha ya risasi. Vifo 27 vilithibitishwa rasmi. Israeli inasema wanajeshi wake walifyatua risasi kujibu vitisho kutoka kwa umati. Hata hivyo, mashirika ya misaada yanasema hali imefikia kiwango cha vurugu dhidi ya watu waliokata tamaa. GHF, taasisi mpya inayosambaza msaada kwa usaidizi wa wakandarasi binafsi wa kijeshi, imekuwa ikikosolewa kwa kuratibu ugawaji wa misaada kwa njia isiyo salama, huku baadhi ya mashirika ya Umoja wa Mataifa yakitaka mfumo wa awali wa usambazaji urejeshwe. Juliette Tuma ni afisa wa mawasiliano wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi wa Kipalestina, UNRWA.
All we're saying is there is a model.
Tunachosema ni kwamba kuna mfumo. Mfumo huo ulifanya kazi. Tulitoa chakula moja kwa moja kwa watu, hakukuwa na ubadilishanaji wa msaada. Turudi kwenye mfumo huo.
Let's go back to that model.
Kwa upande wa familia za Gaza, hakuna chaguo zaidi ya kuhatarisha maisha ili kupata chakula. Muhammad Abu Jazar, baba wa watoto wanne, ni miongoni mwa waliothubutu tena wiki hii.
Ikiwa hili ndio chaguo pekee, tunabeba roho zetu viganjani ili kuwalisha watoto wetu. Huyu hapa ni mtoto wangu wa mwisho. Kosa lake ni lipi katika vita hivi? Kosa lake ni lipi? Ni nani atakayemlisha? Ni nani atakayemhudumia kwa matibabu, chakula, mavazi na kinywaji? Usalama, haki ya msingi, usalama.
GHF imeahidi kuboresha usalama huku ikiendelea kushirikiana na jeshi la Israeli kufungua vituo zaidi, lakini kwa familia kama ya Salama, kinachobaki ni hofu, huzuni na njaa inayoendelea kushika kasi. Umoja wa Mataifa unasema Gaza inakabiliwa na tishio kubwa la baa la njaa na misaada inayoingia bado ni tone baharini. Katika mazingira haya hatari, Wapalestina wengi wanaendelea kuweka maisha rehani kwa ajili ya kipande cha mkate.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki. Kumbuka msikilizaji, unaweza kutuma maoni yako kupitia channel yetu ya YouTube ama ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, nami nitausoma hapo baadaye. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye muhula wake wa pili umejikita katika kujifanyia maamuzi peke yake, anarejea kwenye mkutano wa kundi la nchi saba zilizostawi kiviwanda duniani G7 katika hali ya mgogoro baada ya Israel kuishambulia Iran. Saumu Njama ana maelezo zaidi.
Mkutano wa G7 unaofanyika Jumapili katika mji wa Kananaskis, eneo la milima nchini Canada, unawakilisha mkutano mkubwa wa kimataifa katika muhula wa pili wa Trump anayeongoza katika kuvunja kanuni za diplomasia. Ili kuepuka mgogoro, Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney aliweka ajenda yenye mada zisizoleta mizozo kama vile kujenga minyororo ya usambazaji wa madini muhimu duniani. Hata hivyo, ajenda hiyo inaweza kubadilika baada ya Israel kuanzisha kampeni kubwa ya kijeshi dhidi ya Iran siku ya Ijumaa, ikidai kuwa ni hatua ya kuzuia mapema harakati za mpango wa kutumia nyuklia unaopangwa na adui wake. Serikali ya Trump imeungana kwa karibu na Israel hata kwa kuwalaumu washirika wake wanaoyakosoa mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Lakini licha ya Marekani kuiunga mkono Israel wakati wote, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikataa waziwazi mwito wa Trump ambaye saa chache kabla ya shambulio hilo alikuwa amehimiza juu ya suluhisho la kidiplomasia. Mjumbe wake Steve Witkoff alikuwa amepangiwa kuendesha mazungumzo mapya na Iran siku ya Jumapili wakati mkutano wa G7 unapoanza. Afisa mkuu wa Kanada amesema haitakuwa rahisi kwa wanachama wa G7 kufikia makubaliano ya tamko la pamoja juu ya masuala yaliyopo. Badala yake, viongozi watatakiwa kuunga mkono matamko mafupi yanayolenga zaidi hatua za vitendo. Mara ya mwisho Trump kuhudhuria mkutano wa G7 ulikuwa umeandaliwa Canada mwaka 2018. Aliondoka ghafla na kuchapisha katika mitandao ya kijamii akiitenga Marekani na tamko la pamoja, akimuita waziri mkuu wakati huo Justin Trudeau muongo na dhaifu. Chuki kati yao haikuwahi kuisha, na Trump aliporudi madarakani aliwahi kusema kwa kejeli kuwa Canada inapaswa kuwa jimbo la 51 la Marekani. Kundi la G7 lenye nchi saba kubwa zenye uchumi wa viwanda, Uingereza, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan na Marekani lilianzishwa miaka 1970 kwa ajili ya kuratibu sera za kiuchumi na limeimarika katika kushughulikia pia baadhi ya masuala magumu ya usalama duniani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anapanga kuhudhuria mkutano wa G7 na anatarajia kukutana na Trump. Wawili hao waligombana vikali katika ikulu ya Marekani mnamo Februari, lakini tangu wakati huo Trump ameonyesha kukata tamaa kutokana na ukimya wa Urusi kuhusu juhudi za amani.
Ni Saumu Njama na taarifa hiyo kuhusu mkutano wa G7 unaoanza wikendi hii. Tukamilishe Na hali huko nchini Sudan. Hali nchini Sudan inazidi kuzorota ambapo vita vya wenyewe kwa wenyewe vimeingia mwaka wake wa tatu, huku mamilioni ya raia wakiwa wanahaha kupata msaada wa dharura. Umoja wa Mataifa umetoa tahadhari kuhusu hatari ya kuzuka baa la njaa na kukosekana ulinzi kwa raia, huku mkuu wa huduma za kiutu wa Umoja wa Mataifa akiilaumu dunia kwa kunyamaa kimya. Lubega Emmanuel na taarifa kamili.
Sudan imegeuka na kuwa mfano wa kusikitisha kwa dunia iliyokosa hisia na kutojali, huku kukikosekana uwajibikaji na kuruhusu mauaji, njaa na mateso kuenea kwa kasi. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja Mataifa Tom Fletcher, aliyetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua zaidi kuwalinda raia na kuruhusu misaada ya kibinadamu kufika kote nchini Sudan. Kwa mujibu wa Fletcher, nusu ya idadi ya watu wa Sudan, takriban milioni 30, wanahitaji msaada wa dharura kuokoa maisha yao katika kile anachokielezea kuwa janga kubwa kabisa la kibinadamu duniani kwa sasa. Kero yake ni kwamba licha ya ahadi nyingi za kimataifa, vita vinaendelea, raia wanaendelea kuuawa, wanajeruhiwa na wanapoteza mali na makazi yao. Katika mkondo mpya wa vita, kikosi cha wanamgambo wa RSF kimedai kuliteka eneo muhimu la mipakani kati ya Sudan, Libya na Misri ambalo ni eneo lenye umuhimu mkubwa wa biashara na usafirishaji wa mafuta na madini. Hatua hiyo imeongeza wasiwasi wa vita kupanuka zaidi baada ya jeshi la Sudan kudai kuwa vikosi vya kamanda wa Libya Khalifa Haftar vimeunga mkono mashambulizi ya RSF, madai ambayo Libya imeyakanusha. Mapigano haya mapya yanatokea wakati ambapo maeneo kadhaa kusini mwa jiji la Khartoum yanakabiliwa na hatari kubwa ya njaa. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limetahadharisha kwamba uhaba wa chakula cha msaada unaathiri mamilioni ya watu waliokwama katika maeneo ya vita. Mkurugenzi wa WFP nchini Sudan, Laure Bukera, ametoa tamko linalochora taswira ya hali ilivyo.
The needs are immense. We saw
Mahitaji ni makubwa mno. Tumeshuhudia uharibifu mkubwa, ukosefu wa maji, huduma za afya, umeme na milipuko ya kipindupindu. Katika baadhi ya maeneo maisha yanarudi polepole, lakini mengine yamebaki kama miji ya mizuka. Katika miezi 6 iliyopita tumefanikiwa kuwafikia takriban watu milioni 1 mjini Khartoum kwa msaada wa chakula na lishe.
In Khartoum with food and nutrition support.
WFP imesema mgao wa chakula umepunguzwa hadi 70% ya kiwango cha kawaida kutokana na upungufu wa ufadhili wa zaidi ya dola milioni 500. Tayari maeneo kama Jebel Aulia yameripotiwa kukabiliwa na hali ya njaa kali. Kwa upande wa kijeshi, mji wa El Fasher, mji mkuu wa Darfur Kaskazini, umekuwa kitovu kipya cha mapigano makali, huku RSF ikiendeleza mashambulizi ya maroketi na mashambulizi ya droni katika miji iliyobaki chini ya jeshi.